Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Baba! Baba! Mama! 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 Kigoma oye! Moja kati ya vitu ambavyo watu wa Kigoma hamjakosea ni kunipa mimi nafasi ya kuingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii kazi nilikuwa naitaka kwa hamu, na nyie mlikuwa mna hamu munione Baba Levo nikiwa bungeni mle. Kwenye kuapa peke yake, kuapa tu, wabunge wengine wameweza kulalamika kusema Baba Levo punguza sauti. Mimi Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo, naapa kwamba kwenye bunge lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watajua kwamba Kigoma wamepeleka jembe na sio Hanangwa. Nataka niwaambieni watu wa Kigoma mjini, mmewapa sana watu nafasi, watu ambao hawakuwa na mapenzi ya kweli na watu wa mji huu. Sasa hivi hamjakosea, na ndio maana tumeianza kazi kabla sijapokea hata posho yangu ya kwanza. Tumetengeneza meza 500, mnaziona hizo? Hebu naomba meza moja ije hapo juu kwanza. Wewe chukua meza pale. Leta mie. Meza anazotaka wafanyabiashara wa Kigoma wafanyie biashara, sio hizo, hizo ni demo. Hizo ni rasharasha. Nataka wafanyabiashara wa mji huu wafanyie biashara kwenye meza za kisasa zaidi ambazo zitakuwa zina uwezo wa kuwasha taa zenyewe. Hizi. Hebu inyanyue juu hii. Hii chuma, hebu unaweza kunipandisha hapo juu nisimame. Hii chuma sio tu mgebuka, naomba msaidie nao. Hii chuma sio mgebuka. Mimi nina zaidi ya kilo 120 nasimama hapa juu. Mtu mkata mgebuka anaweza kuukata hapa juu bila wasiwasi wowote. Kigoma mpo? Mnaniona? Sasa hizi ni demo, hizi ni rasharasha. Nishusheni wazee wangu. Sije nika. Hizi ni rasharasha. Hizi ni rasharasha. Hizi nataka tu wakina mama wauza samaki pale Marungu, wakina mama wanapanga biashara zao pale mjini, wakina mama wa Gungu, wakina mama wa Kanoti, watoe biashara zao chini waweke juu ya meza kwanza. Kigoma oye! Kigoma safi! Nataka niwaambieni watu wa Kigoma, tulikubaliana kuhusiana na barabara, na mtu wa kwanza kumpigia simu Waziri Ulega, shahidi yeye mwenyewe ni mimi, baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua na kumpa nafasi ya kuwa waziri wa ujenzi. Ameteuliwa tu, nikampigia simu hapo hapo, nikamwambia mzee, naomba barabara, naomba barabara. Na barabara ya kwanza ambayo tunaenda kuijenga katika mji huu ambao 100% tumeshauriana na mzee Choma, injinia wa TANROADS, tunaenda kuijenga barabara ya kutokea pale bandari ya nchi kavu ambayo itaenda mpaka Kibirizi, kisha itatokea kwenye matenki na kisha itaenda bandarini. Tunataka kuzuia malori yasije mjini, malori yapitie kule nyuma kwa nyuma, na watu wa Kibirizi tayari watakuwa wameshapata lami. Naomba niwaambieni ukweli watu wa Kigoma, nimeenda kuchungulia bajeti ya TARURA. Nisikilizeni vizuri. TARURA ndio wanaojenga barabara zetu za mtaani. Nimeenda kuangalia mji wa Kigoma, barabara, mtandao wa barabara zote ni kilomita 330. Mji wa Kigoma mjini kilomita 330 na kidogo. Lakini DJ please, mtandao wa barabara ni kilomita 330 na kidogo, lakini kila mwaka TARURA budget walikuwa wanapewa kwa miaka mitatu minne nyuma walikuwa wanapewa bilioni 1 na milioni 400 na milioni 300 na milioni 500. Barabara ya lami kilomita 1 ni sawa sawa na bilioni 1.
Na hizo 400 ni labda za kutengenezea mambo ya kukarabati baadhi ya sehemu. Nataka niwaambieni ukweli, barabara ambazo zimeshajengwa Kigoma mjini ni kilomita 52 tu katika hizo kilomita 300 na kitu. Kwa hiyo bado tunadai barabara zaidi ya kilomita 270. Sasa kama TARURA walikuwa wanapewa kilomita 1, tulia dogo, dogo tulia. Sawa? Hapo nafika ujue nikiruka. Nafika hapo. Kwa tulia. Nataka niwaambieni ukweli. TARURA kama walikuwa wanapewa kilomita 1 kila mwaka, tafsiri yake TARURA ilihitaji miaka 270 ili kumaliza barabara zote za Kigoma mjini. Sisi wote tungekuwa tumeshakufa. Nimeenda kumwambia waziri wa TAMISEMI, ndiye anahusika na barabara za TARURA. Tunaomba sana watu wa Kigoma, hatuwezi kuvumilia kila mwaka kupata kilomita 1. Tunataka mwaka huu na mwaka ujao walau tuwe tunapata kuanzia kilomita 15 au kilomita 20 za barabara za lami katika mji wetu wa Kigoma. Lakini angalieni.